Yeye ametuzungushia madawa. Kwa hata kutoka nje na mwanaume mwingine ni ngumu. Unakuwa una hayo mawazo. Sijajua kwa sababu mimi mwenyewe ni chawa wa mganga tu. Kwa sielewi ya ndani. Siwezi nikajua vyote kwa sababu mimi ni
Kama huja subscribe basi hakikisha umesubscribe ili usipishane na zile zote ambazo tutakuwa nakuwekea. Mimi nitafika ndani ndani, huku ni Sumbawanga, mkoa wa Rukwa huu.
Ndio.
Yeah, ni Sumbawanga mkoa wa Rukwa. Tumefika, ni mbali, sio karibu, sio kachukulia kwamba tumezunguka tu nyuma ya nyumba. Maisha ya ndoa ni maisha ambayo yanahitaji uvumilivu. Unahisi kitu gani kikipatikana kwa mganga Katitu utamvumilia mpaka mwisho?
Aniruhusu tu nipate mtoto. Nipate familia na mimi niwe na watoto. Ndio.
Maanake kulala hiyo sehemu mbaya si nini na nini hivyo havina shida sana.
Sio shida. Yaani sio shida kwa sababu nimezoea. Ila ikiwezekana akivipata vyote sawa, ila mimi ninachohitaji ni mtoto, niwe na familia na mimi. Yeah.
Maanake sasa hivi ikitokea mizimu labda akasema anyway wewe nitakuacha uzae, lakini nataka niongeze mke mwingine, yani maanake wewe umpokee bi mdogo mwingine zaidi yako, upo tayari?
Ni mizimu itakavyotaka, siwezi kumpinga. Hata nikisema nizuie, siwezi nikamzuia. Kwa hiyo aniruhusu tu niwe na watoto, hata akioa ni maamuzi yake. Ndio.
Hivi unampenda kweli? Maanake mmepishana sana umri umesema.
Mwanzo nililazimishwa, lakini nimeishi naye, nimemzoea. Nimemzoea na nampenda kama mume wangu, lakini nimechoka tu kuishi naye.
Ila kwa sababu tu ya hiyo mtoto tu.
Na mazingira tu tunayoishi. Haya.
Kitu gani ambacho huwa unakipenda sana kwenye maisha yako? Cha kawaida kiwe kizuri, labda vitu vizuri. Ni kitu gani ambacho huwa unakipenda sana kwenye maisha yako na sasa hivi unakikosa kulingana na mila hizo ambazo inabidi mdumishe na mganga?
Mi napenda kuwa huru. Yaani niwe huru na maisha yangu. Hivyo tu. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ninachokikosa hapa. Siwezi kutoka kusema niende nikalale sehemu nyingine tofauti na hapa. Inakuwa ngumu. Kwa hiyo napenda uhuru.
Umesema mganga amekuwa akiwasaidia watu wengi sana wenye matatizo tofauti tofauti. Napenda tushare hapo kwenye matatizo kwa sababu najua kama wewe ni mtu ambaye unawapokea watu na unafahamu matatizo mengi ya watu ambayo pengine huwa wanakuja nayo. Umesema anawasaidia especially wanawake kwenye matatizo mengi labda ya kupata watoto, ya kupata na nini. Nataka kufahamu matatizo labda ya mwanamke kutokupata mtoto na kutoka kwa mume wake mara nyingi huwa yanatatuliwa baada ya muda gani? Yaani akifika kwenu baada ya muda gani tatizo lake litakuwa limeisha?
Ni anapewa dawa baada ya mwezi mmoja tu akizitumia hizo dawa vizuri, anapata mtoto, anapata ujauzito. Ndio.
Sasa kuna mtu mwingine anaweza akasema mganga anatoa utajiri alafu wewe unasema mnaishi maisha mabaya, yani akawa hakuelewi. Inawezekana yeye mnatimiza huo utamaduni au labda yeye ametumwa na mizimu kwamba hataki pesa na mizimu hahitaji pesa na vitu vingine. Wewe hauwezi kumchukua hata ndugu yako mwingine yoyote au hata rafiki yako mkampa utajiri ili mwisho wa siku mje mfaidi wote, hata mtu wako tu wa karibu tu yoyote.
Hiyo inategemeana na yeye ndugu yangu kama anahitaji, kwa sababu hiyo hailazimishwi. Kama atakuja sawa, aje apate.
Unaweza kumshawishi lakini
Siruhusiwi kumshawishi mtu kwamba aje kwetu tumpe utajiri tufaidike wote. Hiyo ni miiko. Tutakuwa tunavunja miiko.
maana kwa tafsiri hiyo nyie kwenu mteja hamumshawishi, mteja inabidi atambue huduma yenu, kama anahitaji aje, kama hahitaji abaki huko.
Ndio, inabidi atambue huduma zetu anazofanya mume wangu. Kama anataka aje. Hauwezi ukamlazimisha mtu kwa sababu ina masharti. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Masharti magumu.
Masharti ni magumu. Na ndio maana sio kila mtu tajiri.
Sawa.
Maisha yenu kama wewe mke wa tatu, maisha yako wewe na bi mdogo, bi kubwa wa kwanza, bi mkubwa wa pili, yani nyinyi watatu sasa maisha yenu mnaendesha vipi au mnaishije?
Si tunaishi vizuri na waheshimu kama wakubwa zangu walionitangulia kuolewa, na wenyewe wananiheshimu pia. Kwa hiyo si hatuna shida. Yeah. Tunaishi vizuri.
Na hicho ulichopakata hapa ni kwa ajili ya nini?
Hiki natumia kutengenezea dawa. Natuangia dawa.
Okay.
Ndio.
Muda wote upo kikazi.
Nipo kikazi kama unavyoona.
Unahisi ukiondoka nani atafanya hizi shughuli ikiwa wewe ndo unazifanya sasa hivi? Unahisi ukimwacha mganga hizi shughuli atazifanya nani sasa?
Wapo wasaidizi wanakuwepo.
Okay. Yeah. Mganga akikuruhusu, umesema kuna option kwamba ikionekana mtoto mtampata, mtaweka vikwazo vingine vya aina yoyote. Lakini pia akuruhusu pia uende kama anaona hilo hapo haliwezekani. Akikuruhusu uende, utaenda kuolewa na mwanaume mwingine au utafanyaje sasa?
Yaani kwa sasa nitakaa tu nyumbani kwanza. Nimetoka kwenye ndoa ngumu, nitakaa tu nyumbani kwanza. Ila akitokea mwanaume kunioa, naolewa, japo itakuwa ni ngumu kwake. Wanaweza wakawa wanaogopa, ule alikuwa mke wa mganga hivi na hivi. Lakini kwa mimi nitaka tu nitulie kwanza, akili yangu itulie. Lakini akitokea mtu naolewa tu.
Ila mpaka uachike. Unaposema hata akitokea mtu kwamba nini akuibe.
Hamna, mpaka niachike sawa, lakini nimechoka ya maisha. Na sijui kama tutaniacha lini, kama tutaachana, sijui.
Haogopi kufa kwamba inawezekana ukamwacha akakuua vile vile kwa sababu uwezo anao.
Naogopa, sio kwamba siogopi. Yaani hata kwa hatua ile niliyotoroka nikajikuta nimeamkia kwake, naogopa sana.
Kwa tafsiri hiyo maana yake wewe dawa mbalimbali unazifahamu.
Dawa najua ndio. Ndio.
Okay. Sawa. Umekaa na mganga kwa muda wa miaka 10. Alishawahi kukupiga labda kukugombeza, yani manyanyaso yale ya kimwili, yani labda kupigwa, kugombezwa, yani yale manyanyaso ambayo pengine unasema sasa huyu ananinyanyasa sana. Ushakutana na hayo labda?
Hapana, hajawahi kunipiga na hawezi kunipiga. Hata bi mkubwa wake, bi mdogo wake, hajawahi kumpiga. Yaani yeye ukimkosea atakuelekeza na kukuonya. Si anajua yeye ni mganga, kwa hiyo lazima utaogopa. Kwa atakuonya kwa kauli, kwa sauti, kwa mdomo tu. Yeah.
Sawa. Maisha yanahitaji kama nilivyosema wewe kwamba yanahitaji mazingira mazuri upate furaha. Ikitokea akasema mtoto ni ngumu lakini nyumba nzuri na kujengea uishi, upo tayari kumvumilia?
Yaani nimechoka kuishi naye. In short, nimechoka. Kwa sababu nahitaji uhuru, amani yangu.
Mi binafsi napenda nikupe pole lakini pia hongera kwa kuwa mwanamke jasiri ambaye pengine umevumilia kwa takriban miaka 10.
Asante sana, nashukuru.
Ulishawahi kumshirikisha yeye kwamba haya maisha mimi naomba uniache niwe huru kulingana na sababu 1, 2, 3? Na kama ulimshirikisha alikujibu kitu gani?
Nilimshirikisha, lakini alichoniambia ni kuniambia hawezi kuniacha na siwezi kutoka kwenye himaya yake. Ndio.
Okay. Sawa. Matatizo kwenye maisha ni kawaida tu. Kila ndoa ina changamoto zake. Kuna wengine pengine hawana shida yoyote na wapo kwenye ndoa na hawapati mtoto hivyo hivyo kama ambavyo licha kwa umesema ujauzito unapata na nini. Na pia nifahamu, ulishawahi labda kwenda hospitali kupima ukajua afya yako labda na kizazi chako kama kina shida au ni hivi ambavyo nadhania?
Mwanzoni mimba zilivyokuwa zinaharibika za mwanzoni nilienda. Ila niliambiwa sina shida yoyote. Kwa hiyo zilivyozidi kuharibika ndo nikajua ni mambo ya kimila mila. Ndio.
Sawa. Umesema na bi kubwa zako mnapendana vitu vingine, manake wale wana watoto au vipi? Wale wamefanikiwa kuzaa?
Ndio, wana watoto. Wana watoto.
Manake ambaye haona ni wewe.
Ndio.
Lakini watoto wao si kama watoto wako vile vile.
Sio kama niliowazaa mimi.
Damu ni nzito kuliko maji, ana mama yake. Hawezi kunichukulia mimi kama mama yake kabisa. Kwa hiyo ndio maana nataka na mimi niwe na wa kwangu. Ndio.
Sawa. Mara nyingi mganga Katitu huwa anasafiri sehemu mbalimbali, anaondoka, anasafiri kwa ajili ya kwenda kuwahudumia watu tofauti tofauti. Vipi huwa anawaachaje nyie sasa kama wake, labda kuna mazingira huwa anawatengenezea, msimchiti, msitoroke, msifanye nini? Tupe siri kidogo, tuchambe umbea.
Ni ulinzi tu, yani tuseme kwa wake zake wote. Yani hatuwezi kuwa na ile roho ya kusema nikamchiti na mwanaume mwingine, kutokana na mazingira tulioishi na dawa alizotutengenezea. Yani yeye ametuzungushia madawa. Kwa hata kutoka nje na mwanaume mwingine ni ngumu. Unakuwa huna hayo mawazo. Na hata akiondoka, mawazo ya kutoroka hayapo kabisa. Ila akirudi ndo akili inafunguka. Alikuwa hayupo, si ningefanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni mazingira ya dawa. Ndio. Ndio.
Sasa wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye pengine hata leo hii ukiondoka pale unaweza ukaolewa na mtu mwingine. Ulivyokuwa umetoroka kwa mara ya kwanza, ulitaka ukaishi maisha ya aina gani baada ya kutoroka kwa mganga? Ulitaka ukaishi maisha ya aina gani?
Maisha ya uhuru tu. Sikutaka nitoroke ili nikaolewe, hapana. Ila nitaka maisha ya uhuru tu. Ndio.
Hivi ulivyoona waganga na wachawi ni kitu kimoja ama ni vipi?
Hawana utofauti. Hawana utofauti. Sema tu wamezidiana nguvu hivyo. Na ndio maana ukilogwa na mchawi lazima utakimbilia kwa mganga au utaenda kwenye maombi. Kwa hiyo mganga amemzidi mchawi. Ndio.
Mganga Katitu amekuwa akiwasaidia pia, hapo hapo nataka tuongeze kidogo. Amekuwa pia akiwasaidia, yani wachungaji wamekuwa wakifika sana kwenu, anawasaidia. Wachungaji wanakuja kufanya nini ikiwa wachungaji wapo tofauti na uchawi kama ulivyosema?
Siwezi kutoa siri za ndani, hizo ni za kwake mwenyewe. Ila wapo wanakuja wengi tu. Wapo. Ila siwezi kutoa siri nyingine, hizo za ndani. Ndio.
Sasa wanakujaje kwa mchawi? Au kwamba anamfuata shetani ama nini?
Siku hizi dunia imebadilika. Ndio.
Sasa manake miujiza ambayo pengine wanafanya wachungaji inawezekana mnaitwa nyie wachawi waganga.
Sijajua kwa sababu mimi mwenyewe ni chawa wa mganga tu. Kwa hiyo sielewi ya ndani. Siwezi nikajua vyote kwa sababu mimi ni mke.
Lakini wewe unawapa dawa za kienyeji. Yaani wewe dawa zako unawaandalia, unawapa, wachungaji wanatumia.
Huwa ndio tunawapa. Ndio.
Kwa nini wasijiombee?
Ndio maana nakwambia siku hizi dunia imebadilika. Kwa hiyo ni ngumu.
Sawa. Unatamani kumwambia nini mtazamaji ambaye anasema yani yule mtazamaji ambaye anasema vumilia tu kwa sababu matatizo yapo kwenye kila ndoa, unatamani kumwambia nini?
Siwezi nikamkubali mtu anayeniambia niendelee kuvumilia kwenye hii ndoa. Kwa sababu manyanyaso na mateso nayoyapata ni mimi. Mtu aliyepo nje hawezi kuelewa. Kwa hiyo yani ni ngumu sana kusema namwambia nini kwamba nivumilie hii ndoa, ni ngumu sana. Kwa sababu nimechoka ya maisha, nahitaji kuwa huru. Ndio.
Kwa hiyo na mganga Katitu sasa hivi maana yake yupo nchi za nje, hayupo hapa nyumbani.
Sasa hivi hayupo. Ndio.
Nashukuru sana. Siku nyingine akiondoka tutakuja tupate machache tena. Au lakini pia sisi huwa hatuna baya, huwa tunapenda watu wapendane, tusifarakanishe. Kwa hiyo pia tunaweza tukaja tukaongea na wote wawili vile vile.
Karibuni.
Nashukuru sana, endelea na shughuli. Naona wateja ni wengi.
Sawa.
Nashukuru. Mtazamaji, hope umepata picha ya kile ambacho nilikuwa nataka kukifahamu. Ni mke wa mganga Katitu. Chao na bye bye.